Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake bwana, watoto wake wawili Fantasy pamoja na Dylan.
Yep. Yeah,
Kumbe ka Dylan katamzidi urefu Fantasy eh?
Kanakuwa kwa spidi, kanafuata urefu wa nani? Si mamake sijui.
E, mamake
Lakini pia naye hapa si au yeye atakuwa amefuata urefu wa babake.
nani?
Huyu Fantasy amefuata baba, huyu mmoja akamfuata mama.
E, babake si mfupi. Yeah.
Yeah, sure. Kanakuwa kwa spidi sana, miaka 4 afu kana miaka mingapi? 6 sijui.
Yeah.
Kwa wako vizuri.
Wako vizuri. Kwa manake hapa wasije wakasema oh, mtoto anarefuka huyu ndio maana hata sio hata Diamond.
Kako vizuri.
Ah ah.
Amefuata mama na Hamisa aliweza kusema kwamba Diamond pesa anatoa kama kawaida.
Kuna jini.
Yaani wanahudumia watoto wao kama kawaida wote, yani si Majizo, si Diamond. Maana kilichobaki asipo kama kilichobaki mimi anashukuru sana kwa sababu wanalea watoto wao vizuri, wanachokitaka watoto wanakipata kwa wakati.
Sawa, sasa.
Kwa hiyo ndo furaha yake kubwa yani kwa kina Diamond, lakini sio kwamba mimi siku moja nije nirudiane na Diamond, nirudiane sina nani, hapana. Yani nachoshukuru yeye watoto wake wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo hiyo jibu nahisi inawezekana ni jibu tosha ya kwamba huenda hata party huko Zanzibar aliweza kugharamikiwa na Diamond, kwa sababu kama mama mwenyewe
Yeah, lazima. Asa anampa mfano. Dylan nali Fantasy kipindi anafanya babake alisimamia kila kitu.
Yeah.
Mliona mpaka mapicha
Okay. Mapicha picha yaje baba?
ya mama ya baba na mtoto.
Hamna. Picha zikuwepo. Baba si kama vile kuzulia sijui. So,
Ndio umesahau zile picha ambazo au zilikuwa ni birthday iliyopita.
ile kwa ni iliyopita. Si ndio wale zawadi kusema kwamba baba mtu hajahudhuria si ni nini. Lakini aligharamika baba mtoto kumtengenezea party.
Sasa.
Unajua watu wakasema kwamba mbona amempost Insta story? So unajua zile walianza. Kampost Insta story maana
Na picha ambayo haijaeditiwa
picha ambayo haijaeditiwa, si picha imekakaaje?
kwamba Hamisa kamposti mtoto mweupe, baba kamposti mtoto
Mtoto mweusi. Sasa hapo wanapishana. Wanasema haya bana, sisi yetu macho, sisi watazamaji.
Lakini Hamisa anawapenda watoto wake wote wawili, na amekuja akaandika kwamba I am proud of many things in life, kwamba bwana yeye anajivunia vitu vingi sana kwenye maisha.
Ya sana.
Anasema kwamba but nothing beats being a mother, kwamba lakini hakuna kinachoshinda kama kuwa mama.
Okay. Hakuna. Kwa manake anajivunia kwa vitu vingi, lakini pia anajivunia kuwa mama. Zari the Boss Lady juzi aliweza naye pia alikuwa analalamika, anasema mwanangu Tiffah anataka party kubwa. Pia Pinto anataka nimfanyie nimnunulie mansion. Akasema kwamba hizi ndio changamoto za kuwa mama, lakini na bado niko proud kuwa mama.
Mama. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yeye pia unaona anasema kwamba nina vitu vingi vya kujivunia, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikajishinda mimi kunavyojivunia kunapoitwa mama.
Kushinda mama.
Umeona, ni mama lakini bado ni mzuri. Unajua ile umeshazaa watoto tena wawili, bado unaonekana bado kwenye njia, bado tunakuona Hamisa ni role model, Hamisa namuona ni mtu ambaye ni mrembo, yuko vizuri, alafu na watoto wawili, lazima ujivunie. Hata ukisema ukijitambulisha, unajua mimi upo labda kwenye kikao cha kina mama. Unasema mimi najua ni mama wa watoto wawili, wanakushangaa sema wewe una watoto wawili wewe? Ulizalia wapi? Ulizaa kwa njia gani? Lakini ndio hivyo, anajivunia kuwa mama alafu bado ana maintain uzuri wake uko pale pale. Zamani tulikuwa tunahofia nikizaa naenda kuishiwa, nikizaa ataonekana si mtu wa aina gani, lakini sasa hivi watu wanapambana kupata watoto.
Anasema asanteni sana kwa wishes nzuri kwa mwanangu Dylan. Anasema kwenye siku yake ya kuzaliwa, mimi na Baby Fancy pamoja na familia yangu nzima tunawashukuru sana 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 sana.
Yeah.
Baada ya kuandika hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu anasema kwamba a beautiful mother. Hamisa Mobetto akaja akamwambia thanks you han. Huyu anasema kwamba kama nakuona somewhere ambapo utawashangaa wabongo, kwamba ambapo utawashangaza wabongo. Anasema keep going in silence, naomba kuwa chawa wako Hamisa.
Unaona nafasi za kazi kwamba kama vile nakuona miaka miwili mbele au mitatu utakuwa ni mtu mkubwa sana.
Itakuwa somewhere ambapo utawashangaza wabongo.
Tutakuwa tunakusoma kwenye magazeti, huyu ni mdada kutoka Tanzania, ni model pia, ni mtu wa ni msanii, actress, yana vitu vingi, yuko full package.
anatuwakilisha kidunia somewhere kule, hatujui ni lini ni wapi, lakini ni maombi mazuri sana kwamba kama tunakuona somewhere unafika.
Mwingine anasema kwamba unacheka kwamba unacheka kiongozi, mpe Hamisa miaka 2 tu atakuwa nambari 1 au nambari 2 kwa utajiri hapa Bongo.
Kwa wanawake au kwa wote?
Utajiri. Sijajua.
Sasa jamani, matajiri si wapo, sasa tunajulikana kabisa, tumekaa tu pembeni hapa. Matajiri tunajulikana. Au tuna vikao hata waga tuwaongelei watu wadogo wadogo.
Kasa kwamba kapendeza sana kipenzi, kwamba umependeza sana kipenzi. Maisha marefu kwenu, tunawapenda sana. Umegasa kwamba mama wawili, Mungu akupe maisha marefu, uzae tena na tena na tena ili waongee vizuri. Wasa kwamba you're so beautiful with your family. Huyu hapa kaja akasema thank you, kwamba okay, thank you my lady. Sasa kwamba kama wewe unampenda Allah na mtume wake, basi usiache kuungana nasi. Umesema kwamba beautiful family. Kwa sababu kwamba mtu na mbegu zake safi sana my dear. So endelea kuenjoy na marafiki zako wasio na chembechembe yoyote ya usaliti kwako mpaka milele.
Kwa hiyo nao uishi nao hao hao.
Ni kwa sababu wanadai kwamba unapojiombea katika maisha, ombea pia kuwa na marafiki wema.
Kwa matokeo Mungu anisaidie nipate marafiki ambao watanisaidia kunivusha katika safari yangu ya maisha. Okay?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba being a mother ni kitu ambacho cha kujipongeza sana kwa sababu ni wachache. Anasema kwamba na pale ambapo unapigana kwa ajili ya watoto wako, basi usiache kumkumbuka Mwenyezi Mungu aweze kukuvusha kwenye mitihani. Allah watunze wanao na shari zote za mahasidi. Hamisa Mobetto, nakupenda sana. Unasema kwamba hongera sana my superstar wangu. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema role model wangu. Najifunza vitu vingi sana kutokea kwako. Kwa sababu kwamba proud for you Mama Mobetto. Hamisa Mobetto kumbe ni watu wengi wanaomfuatilia role model wao.
Wengi sana. Ya, wengi sana wanajifunza kupitia yeye.
Wakiwemo mastar Faima.
Fema nakwambia yeye ni role model wake. Unajua Hamisa watu wanamfuatilia kwa sababu ni mdada ambaye yupo kimya, hajibizani, hana maneno mengi. Unajua ameshakuwa sasa hivi, yani tofauti na miaka hiyo, labda kama zamani alikuwa anajibizana, sasa hivi ameshakuwa, kameshaona kwamba sometimes inabidi mambo mengine tunayaacha tu yanapita hivi, na sio kila kitu lazima ushadadie, uongee, usijibizane.
Ujibizane.
Kwa sababu ni mdada ambaye yupo kimya sana, ni mstaarabu yani.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ukiwa mstaarabu afu unafanya mambo yako kimya kimya, watu wanaku appreciate, wanakuona wewe ni mtu wa maana sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.